Haulai in kuntum sadiqin, haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, kutakasika na maovu ni kwako ewe Allah. Malaika wanamwambia Allah, kutakasika na maovu ni kwako, sisi hatuna ilmu isipokuwa ile ilmu uliyokwenda kutufundisha.
Wassalatu wassalam ala rasulillah, amma ba'du.
Na walipokuwa wamefika.
Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Ni siku ingine tena Mwenyezi Mungu ametuamsha tukikuwa uhai na usalama, ila tu ni kumshukuru kwa kusema alhamdulillah. Yaani sifa zote zinastahiki kwa Allah aliyetukuka, yaani Mwenyezi Mungu aliye mkuu, na kumtakia rehma na amani zimwendee Habibu Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Leo nilisema jana kuambia watu, leo tutazungumzia Nabii Muhammad kidogo, kisha tumzungumzie Nabii Isa, tujue wakati Mwenyezi Mungu alituma malaika Jibril, yani Gabriel, kumkujia Mariam mamake Isa, yani bin Mariam mamake Yesu, kumkujia Mariam kumletea habari njema kwamba utazaa mtoto pasina kuingiliwa, na mtoto huyo ataitwa Isa bin Mariam, yani Yesu, katika kulingana vile kitabu cha Biblia kimemtaja jina Yesu, lakini Yesu tu ni ya East Africa. Siku ingine nikipata nitazungumzia kuhusu jina ya Yesu tu katika Qur'ani. Hii jina ya Yesu si yake, hii ni ya East Africa. Ukivuka hapa Amerika, ukitaja Yesu huwezi pata, hata hawatakuelewa unaongelesha nani. Lakini ukisema Jesus, kwa nini jina yangu kama yangu naitwa Hassan Mulefu, nikienda Amerika Mlefu haiwezi kupotea. Na sisi tumesoma katika shule kwamba shule ya dunia kwamba surname haibadiliki. Ukiona surname inabadilika, hujue hiyo jina ni fake. Na leo sitazungumzia huko, tuko kwa huyu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Huyu Mtume Muhammad, je, ni mtume ama si mtume? Nisomee Qur'ani, kitabu cha Qur'ani 48:29, tunaanzia hapo.
48:29 Qur'ani inasema, baada audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim.
Naam, naam, naam.
Muhammad
Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu
kwanza, kitabu cha Qur'ani kinakuambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume. Kwanza ni mtume, ni nabii na ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Endelea.
na walio pamoja naye,
Na wenye wanafuata Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yani wamekubali kukaa katika njia ya Allah, yani Uislamu, kwa sababu maana ingine ya Uislamu ni kujisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu, yani kutii maneno ya Mwenyezi Mungu. Naam.
walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Kwanza ukipata katika mtaa kama huu wa KWAREE ama Mukuru kwa Njenga, utaona Uislamu ni wenye thabiti mbele ya Mwenyezi Mungu. Naam.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Na wenye kuhurumiana wao kwa wao. Kweli ukiona Muislamu anatembelea Muislamu wenzake kumjulia hali, akiona msikitini apate rafiki yake hayuko ama jirani yake haonekani, lazima afike kwake amjulie hali. Hiyo ndio desturi ya manabii. Wanajua kama mwalimu wangu Idrisi hajaonekana katika swala ya fajiri, swala ya dhuhuri, kuna jambo namtembelea, nafika kwake, nauliza huyu Idrisi ameenda wapi, ama kwaje hali yake. Hiyo ndio Uislamu.
Tunafaa tutekeleze na hivyo kufuata kitabu chetu cha Qur'ani ambacho tunatumia katika ibada. Naam, shuka baba.
Inasema ni wenye kuhurumiana kwa wao kwa wao, utawaona
Naam, utawaona Uislamu ambao wanamfuata Nabii Muhammad. Muhammad ni kiongozi ya Uislamu kwa sasa. Naam, utawaona wakifanya nini?
wakiinama kwa kurukuu pamoja,
Stepu ya kwanza, ukishaamini Nabii Muhammad alitumwa na Mwenyezi Mungu. Stepu ya pili, Mwenyezi Mungu anatuelezea utawaona wakiinama. Kuinama namna hivi, yaani kurukuu katika Kiarabu na kuinama katika Kiswahili. Naam, tuendelee mwalimu.
Wakirukuu pamoja,
Wanarukuu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake,
Yaani ukifanya hiyo kitendo unatafuta fadhila za Mwenyezi Mungu. Naam,
na radhi yake,
na radhi za Mwenyezi Mungu na alama zao.
na alama zao ziko katika nyuso zao
Utapata alama za Uislamu ziko katika nyuso zao kwa taathira
kwa taathira ya kusujudu.
ya kusujudu. Naam, endelea.
Aya, tuendelee.
Naam, kuna mahali naenda.
Aha, hata nilikuwa nikisoma tu kwa kichwa. Inasema hivi katika nyuso zao asiruka kwa taathira ya kusujudu kwao, na mfano huo
Naam, hata umeruka. Umeruka. Naam, na mfano huo
uko katika Taurati,
na iko katika Torati kitabu cha kwanza,
na mfano huo
na mfano huo
uko katika Injili umetajwa hivi.
tumeelezea Qur'ani kwanza. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Step ya pili, wenye wanamwamini mtume wa Mwenyezi Mungu, yaani Mtume Muhammad, wanarukuu wakisujudu. Hapo uliruka mwalimu, hapo kwa kusujudu hukusoma.
Haya, wacha nirudie, alafu namuona kijana wangu yuko ananiangalia vizuri.
Naam, naam, akae tu, nataka hii beji watoto mtoke.
Haya watoto, kuna wageni waalikwa.
Kuna wageni na huyu amepotea sana siku mingi, baada ya kuwa Muislamu.
Haya,
Sasa
ako na huo mpango, sema tu ni kwamba
Uislamu wa hapa inafaa mfanye bidii. Mimi nafikiri huyu ameingia katika Uislamu miaka hizo mbili tangu tutoke hapa, tumeenda huko chini, bado hajapata nuru ya Uislamu.
yani Allah hajamzindua kifua chake kukubali Uislamu.
Kweli?
Huenda leo vile namuona amekuja akiwa ametulia,
Naam, ametulia, huenda Mwenyezi Mungu akamzindua leo leo.
huenda ako na mapya.
Ni kweli?
Tukaswali naye salati magharibi.
Naam,
Mungu ndiye anajua.
naam, tuendelee mwalimu.
Haya, inasema hivi,
Wacha tulia asikize kwanza. Huyu Nabii Muhammad ni nani? Asikuje kusema huyu nabii simjui. Na mtege masikio, tunafundisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, tuendelee.
Tuendelee. Nasema hivi, mfano huo uko katika Injili umetajwa hivi,
Naam. Na hii mfano iko katika Torati na Injili. Naam.
huo ni kama mmea.
Kwanza tumeambiwa na Mwenyezi Mungu, Mtume Muhammad tumeweka tik ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Je, hiyo utabiri ya Mtume Muhammad kwamba kuthibitisha ni mtume? Je, Nabii Isa wakati ulienda, kwa sababu Injili ni kitabu chenye kuleta good news, yaani ripoti mpya. Yaani Injili maana yake ni kuleta jambo jipya na jambo yenye ilikuwa limetokea zamani kabla Yesu. Je, yenye wanatuelezea imetaja katika Injili na imetaja katika Torati. Huyu utabiri wa Mtume Muhammad ilikuwa katika Torati. Je, ilikuwa? Yes, hatuna Torati original, tuko na kumbukumbu ya Torati. Hatuna Injili original, tuko na Injili ya kumbuka kumbuka, kwa sababu Biblia inasema ni mkusanyiko ya vitabu, yaani walikuwa wanachukua huku na huku na huku. Na hii Biblia kuna jambo tatu iko ndani. Hii Biblia, kitu ya kwanza, kuna maneno ya Mwenyezi Mungu, hiyo tunachukua sisi Waislamu, iko tiki. Kuna maneno ya mitume tunachukua tiki.
Lakini kuna hii ya tatu, maneno za watu, hizo tunaweka X, kwa sababu sisi hatufuati maneno ya wanadamu, tunataka kufuata maneno ya Mwenyezi Mungu. Tuingie katika Torati. Je, hii mfano ya kusema Nabii Muhammad ni mtume ilikuwa katika Torati? Tukufungua Kumbukumbu ya Torati, enda kitabu ya Isaya, kitabu cha Isaya. Hiyo ni kitabu cha Agano ya Kale, Isaya 21:13 inasema nini kuhusu utabiri wa Mtume Muhammad? Kwa sababu Qur'ani inatuelimisha kwamba huyu nabii utabiri wake imetaja katika Torati na pia Injili. Tuone, je, ni ukweli ama Qur'ani inasema tu mambo yake?
Haya, tumesema Isaia.
Naam.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni.
Ufunuo Yes. Hii Biblia inatuambia ufunuo juu ya Arabuni, na kweli hakuna nabii mwingine ametokea Uarabuni asiyokuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea kidogo.
Inasema ufunuo juu ya Arabuni, ndani ya msitu wa Arabuni
Naam, kweli ndani ya msito ya Arabuni Tutalala.
mtalala.
Na kweli Dhulhijja, mwezi wenye tunaenda bado zuma siku, watu wanajipanga saa hii kwenda Dhulhijja, watalala humo. Na kweli Mwenyezi Mungu alichagua mahali penye aliamurisha Ibrahimu, mahali penye utachagua watu watakuwa wanaenda huko, wanapeleka sadaka huko. Wachilia hapa, ni kweli hii maneno inathibitisha wanaenda huko. Wakati Nabii Ibrahimu alipatiwa, nisomee Kumbukumbu ya Torati sasa. Kitabu cha Musa wanasema hivyo Biblia, Kumbukumbu ya Torati 12 anzia mstari ya 5 hadi ya 6. Tuone wakati Ibrahimu alichagua mahali pake, watu walienda huko na wakafanya hivyo, na sasa hivi tunafanya hivyo, inafaa tutekeleze hivyo. Twende mwalimu.
12:5.
Naam, naona Ali Karanja jana alikuwa absent.
Haya, yaani huyo ndio amekuteremsha kabisa. Ako wapi? Haya.
Endelea mwalimu.
Haya, inasema hivi 12:5.
Naam, naam,
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Teremka vitu.
Inasema lakini mahali,
Lakini mahali penye Mungu ataambia Ibrahimu achague, naam,
subiri, inasema hivi, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu,
mahali penye Mwenyezi Mungu atachagua. Sikizeni vizuri kabisa, historia ya Nabii Muhammad iko katika Biblia, lakini watu hawajui, hawachambui Biblia. Na ukisoma Biblia kwa uangalifu vizuri utakuwa Muislamu. Na mimi najua kabisa mwenye atasoma Biblia vizuri, kesho utamuona kwa msikiti anasema ninataka kuingia katika dini ya Uislamu. Kama anasema urongo, keti chini uniambie kwa nini nasema hivyo. Endelea mwalimu.
lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu
Penye Mwenyezi Mungu atachagua
katika kabila zenu zote
katika kabila zenu zote duniani,
apaweke jina lake,
aweke jina lake,
maana ni makao yake.
kwa sababu pale patakatifu ni makao pake.
Elekezeni nyuso zenu hapo,
Amesema tuelekeze nini?
nyuso zenu hapo,
Na uso ndio hii, yaani tumsujudie hapo. Na kweli penye Ibrahimu alichagua, alijenga nyumba ya kuabudiwa, yaani ya kusujudu. Na hivi tuendelee mwalimu.
akaliweka jina lake,
Akaweka pale penye alichagua Mwenyezi Mungu, akaweka jina lake, lakini Biblia haijatuambia jina la Mungu ni gani, lakini kwa sababu pale penye ataweka jina lake ni makao pa Mwenyezi Mungu,
maana ni makao yake. Elekezeni nyuso zenu hapo,
na tunaambia tuelekeze uso wetu pale,
nanyi nawe uende huko.
na sisi tuende pale,
Pelekeni huko sadaka zenu za kuteketeza
na tubebe sadaka tupeleke huko, na dhabihu zetu na zaka zetu
na dhabihu zenu na zaka zenu na sadaka za wainuliwa wa mikono yenu
na sadaka zenye wameinulia mikono yenu na vitu zetu zote tupeleke huko, na vitu
na nadhiri zenu, nadhiri zenu,
Thabiti katika Torati kweli, hata kama ni kumbukumbu ya Torati, ufafanuzi wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uko hapo. Jambo ya pili tumeona katika Torati. Je, Bwana Yesu wakati ulipatiwa Injili ulisikia nabii akitajwa ama la? Qurani inasema vyake tu. Tumekumbuka tik katika Torati, hata kama si Torati original, kumbukumbu ya Torati utapata habari za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Twende katika Waefeso 1:13-14, watu wasikize vitu. Hiyo ni elimu bure kwa Uislamu tu.
Waefeso
Naam, ambao hawako Uislamu pia mnapata habari katika kitabu chenu
ngapi ngapi?
1:13.
Andiko lako la mwisho ile 1:13 ya Efeso.
Naam,
Inasema nanyi katika huyo
nanyi katika huyo, Yesu anatuambia nanyi katika huyo
mmekwisha kusikia neno la kweli,
tumeshasikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema ya wokovu wenu,
tena mmekwisha kumwamini yeye
tena mmekwisha kumwamini yeye na kutia muhuri.
na kutia muhuri wa Roho yule wa ahadi
Na kweli Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitia muhuri katika paja ya mgongo.
aliye mtakatifu,
Aliye mtakatifu ndiye aliye.
ndiye aliye Warabuni.
Nabii mgani ametokea Uarabuni asiyekuwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Wasallam.
Watu wameshapata habari hizo. Qur'ani tunaiweka tik, kwa sababu ametuambia hizo habari utapata katika Torati na Injili, na tumesoma kitabu cha Torati Kumbukumbu, tumepata habari za Mtume Muhammad ziko ndani, na tumesoma Injili wa Efeso, habari zake ziko huko ndani. Step ya pili, huyu nabii
Mwalimu, kwa ajili ya maswali, time nayo ni nyingi na nawaona hapa wamejaa.
ni sawa.
Tuchukue maswali, somo limeeleweka. Kesho utaendeleza somo lingine kwa sababu ya wakati.
Naam, mpatie kipaza sauti mwenye amekuja kwanza,
Huyu mwenye viatu
mwenye viatu, mwenye suti. Habari ndugu yangu, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Nzuri. Iwe pia nawe.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu, mimi ni Muislamu, nahubiria watu wote waweze kuelewa sehemu yoyote yenye nitaenda, nahubiria Uislamu na wenye ambao si Uislamu waweze kuelewa maneno ya Mwenyezi Mungu. Je, wewe unaitwa nani na wewe unashiriki dini gani?
Mimi ni Samuel.
Wewe ni Samuel
Mkristo.
Mkristo.
Ndio.
Naam. Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Niko na swali mbili.
Uliza ya kwanza ni kujibu, ya pili mwalimu mwingine atakuja kujibu. Uliza.
Na zote ni kwa hii mada tu.
Naam. Nao ni mwalimu, hebu nisalimie hawa. Niliambia watoto hapo kwa sababu nataka kuitisha watu maswali. Songa huko. Hebu mpatie kipaza sauti nimsalimie kwanza.
yupo katika hawa?
Huyu mwenye anakufuata tu.
Aya,
Salama
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
iwe pia nawe.
Kwa majina mimi naitwa Hassan Mulefu, mimi ni Muislamu, mimi nahubiria Wakristo waweze kujua Uislamu ili wapate kuipata njia ya haki Uislamu. Na wewe
Salama, mimi naitwa Hassan. Hassan.
Hassan,
Mimi ni Muislamu, kwa hivyo nimefika hapa kusikiza tu mada yenu.
basi hiyo ni kiti ya watu ambao si Uislamu waulize maswali.
Sawa kabisa.
Sawa, unaweza kaa huko.
Okay.
Walimu, mlete viti ya watu wa Mukuru kwa Njenga, tunaomba viti hata walimu waweze kukaa. Viti ni vidogo sana. Naomba kijana mmoja aende kwa hiyo hoteli achukue kiti hapo, kabeji kachana kale, ili walimu waweze kukalia, wasisimame tu, si vizuri. Naam, mpatie huyo ndugu yangu aulize swali kwanza kidogo tu please.
Rudishia mwalimu wangu kipaza sauti kidogo tu, naomba tu. Kuna mtu ako na swali kwa hii mada yenye nimefundisha, maswali ya nje, nataka maswali mingi. Kuna ambao Muislamu abebe mikono. Kama wewe ni Muislamu beba mkono. Haya, shusha chini. Kama wewe unasema unajivunia wewe ni Mkristo asili, kila siku kama kesho unajipanga leo, kesho unaenda kanisani, tubebe mikono. Iko juu, njoo tu hapa, usiende. Si mimi nataka kukusalamia. Sasa unaenda wasiwisu fi suduri nnas min aljinnati wan nas. Anakuja kwa ndugu yangu hapa, rafiki yangu. Habari ndugu yangu, kwa majina naitwa Hassan, na wewe?
John.
John. Yohana Mbatizaji, uko hapa, sikuje tu pale, kazi ikikuja hata mimi nataka uninyoe. Haya, mpatie kipaza sauti, maswali itakuja tu baadaye.
Habari?
Haya, uliza swali yako.
Nimesikia mada. Swali
Usiseme uko na swali, uliza swali.
yangu ni kwa mada tu.
Naam,
Umesema mtume ametajwa katika Torati na katika Injili, lakini kitu ya kunishangaza kwanza, badala ya kusoma Torati umesoma kitabu cha Isaya, lakini zijani tutaenda polepole tu.
naam.
So umesema, nimesikia ukisema hakuna Torati sahihi, hakuna Injili sahihi.
Wewe unayo
Si nitakusomea Korani tu, hakuna haraka. Tutasoma vitabu zote, tutasoma vitabu zote, hakuna shida.
Korani, najua haina shaka ndani yake.
Si umesema hakuna Torati sahihi?
Sikiza, mimi nilisema hivyo kwa sababu, hebu mpatie kipaza sauti nikuonyeshe kitu, kwa sababu nathibitisha Biblia. Hebu soma Torati ya Musa. Kuna Torati hapo kweli? Imeandikaje?
Kumbukumbu ya Taurati.
Kumbukumbu. Hebu mpatie kipaza sauti. Unajua kumbukumbu Ni kumbukumbu ni nini?
Ndio.
Maana ya kumbukumbu?
Kumbukumbu tutaenda kulingana na maandiko.
Mimi nimeuliza neno kumbukumbu, nikisema kumbukumbu maana yake ni nini?
Tuanze kwa Ukumbusho, something like related to Torati.
Ukumbusho, na sio Torati, kwa sababu umeanza ukumbuko ya Torati.
Ni ukumbusho la Torati, ndio maana kumbukumbu.
Torati yenyewe iko wapi?
Kitu cha kwanza, Torati si kitabu kimoja. Naona ni kama hauna nini elimu hapo kidogo. Torati si kitabu moja. Torati ni vitabu za Musa. Tusome Korani ndio tujue Torati.
Ngapi?
Soma Korani ukianza,
Qurani si Torati, Qurani ni Qurani.
tulia nikusome katika Korani nini bana? So tulia nikusome katika Korani.
Kuwa usikue, kuwa mpole.
So
Nikikuuliza swali ukuwe mpole, usijibu kama uko na hasira.
sina hasira.
Tuliza, hebu kaa vizuri,
Mimi nimerelax tu.
kaa vizuri, hujakaa vizuri, kaa vizuri, relax, pumua kidogo.
Hapa ukaji.
Haya, unasema ati Torati iko katika Qurani, unionyeshe katika Qurani,
Ataka nikuonyeshe Torati ni nini, Injili ni nini. Ndio ujue kwanza.
katika Qurani.
Acha nikusomee. Si nataka kusomea kwa nini?
Si mimi nauliza tu ndio usome katika Qurani.
Nimesema ndio ujue Torati ni nini, Injili ni nini.
Haya, nionyeshe basi, tusijibishane, kwa sababu wewe nikiongea inafaa unisikize na mimi nikiongea.
Soma Suratul Imran, hakuna shida. Soma Suratul Imran ukianza 2 mpaka 4.
Hebu soma Qurani, haina shaka. Hata ukisema tusome pahali tutakufundisha tu, usikuwe na shaka. Mwalimu wangu, twende.
Anasema Suratul Imran ngapi ngapi?
Haya aya ya pili kuendelea, hajatuambia vizuri. Sijui Torati iko katika Qurani. Qurani imejitosheleza, haina shaka ndani yake, na ni uongozi inatoka kwa Allah, yani kwa Mwenyezi Mungu. Naam, twende.
Inasema Alif Lam Ya, Mwenyezi Mungu Hakuna abuduaye kwa haki isipokuwa yeye, mwenye uhai wa milele na mwendeshaji wa mambo yote.
Naam, naam. Mwenyezi Mungu. Naam. Naam. Naam.
Amekuneemeshea kitabu kwa haki kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake, na aliteremsha Taurati na Injili.
Naam. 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 Hiyo Qurani inataja aliteremsha Torati, kitabu moja hiyo, si mbili. Hakusema aliteremsha vitabu vya Torati, alisema ameteremsha nini?
Taurati.
Qurani inasema ukweli vile nimesema tu. Qurani iliteremka, nikataja kuna kitabu ambaye aliteremsha nayo kinaitwa Torati, kingine kinaitwa Zaburi, kingine kinaitwa Injili. Ya nne sasa ndio hii Qurani. Sasa mimi niuliza kama kuna Torati original ambayo si kumbukumbu ya Torati, kwa sababu hii kumbukumbu wanatuambia vitabu ya Musa ni vitano, na katika hiyo udhabitishe kwamba Nabii Muhammad atakuja, atatajwa. Nimetoka katika Kumbukumbu andiko ya sura ya 12 aya ya 5 ya 6. Mwalimu akasoma vizuri kuthibitisha kwamba wakati Mungu atachagua mahali pake na aweke jina, na hata ile jina haiko katika Biblia. Ukianzia katika Genesis hadi Revelation huwezi pata jina la Mwenyezi Mungu. Kama lipo, mtu anasema jina la Mwenyezi Mungu litaje kama Qur'ani. Qur'ani inasema jina la Mwenyezi Mungu ni Allah. Halafu ya pili sifa yake ni Ar-Rahman, na ziko mingi sifa zake, 99 names ya Allah katika kitabu chake cha Qur'ani, lakini huwezi pata kitabu ingine ambacho kimekuthibitishia jina la Mwenyezi Mungu kamili, na mitume wakatumia hiyo.
So kwa Suratul Imran aya 3 tushapata Torati, Injili na Korani, vitabu za Allah, sivyo?
Hiyo ni vitabu. Torati imeteremshia nani?
Tujue Musa
Musa. Ni kitabu moja ama ni mbili?
ni mkusanyiko wa kitabu.
Hapana, hebu rudia,
Ngoja
patia kipaza sauti.
sikia, tufanye hivi, uzungumze alafu mimi nazungumza. Let's say conversation iko pole pole.
Wewe unasema ati mkumbusho, haijasema hivyo Qur'ani. Usisingizie Qur'ani.
Torati alimpa Musa.
Alimpatia kitabu kimoja tu.
Soma Quran 6 aya 115.
Tumalize hapo penye umetoa. Ulitoa, ametoa kitabu, haijasema vitabu. Na wewe ukaniambia Musa alikuwa na vitabu. Hebu mpatie kipaza sauti. Amenielewa swali. Musa alipatia vitabu ama kitabu
Nimesema kitabu ndio jina ni Torati.
kimoja, si ndio? Torati, si ndio?
Ndio.
Uko na Torati original?
Juu tukisoma hata tafsiri ya Ibn Kathir atasema Musa hakupewa Torati, ni mkusanyiko wa vitabu.
Wacha.
Ibn Kathir ni mwalimu mkuu kukushinda.
Hapana. Mimi nimekwambia usiende kwa hadithi na hujajua Qur'ani.
Ni tafsiri, si hadithi hiyo, ni tafsiri. Ibn Kathir hajaandika hadithi, ni tafsiri.
Uko na swali lingine? Kwa sababu hiyo huijui kabisa.
Hapa twende pole pole, twende pole pole.
Nipatie mwalimu hiyo swali.
Pia juu umesema za vitabu zilikuwa corrupted, na kulingana na Quran sura 6 aya 115 Allah anasema vitabu zake hakuna mtu anaweza kubadilisha.
Naam.
Hebu soma kwanza tujue, juu tushajua Quran, Torati na Injili.
Sasa swali yako hujatuonyesha udhabiti wa swali yako.
Tuenda pole pole.
Wewe unarukia rukia tu dandia maandiko mingi.
Swali yangu, sikia.
Tungesoma andiko hiyo tungefundisha watu waelewe, watuelewe tunazungumzia nini.
Swali yangu basi iko hivi,
Uliza, rudia kabisa.
kulingana na Quran sura 7 aya 157 wanasema Muhammad amepatikana,
Naam. Ndio swali yako. Awachi some, ndio swali yako.
ndio.
Sawa, mpatie msomaji wangu asome. Ujisomee tu na hujui Qur'ani, wacha tukusomee watu wengine waweze kusikiza yenye tunahubiri hapa.
Inasema Qurani 7
Naam.
Qur'ani 7 Naam, teremka.
157. Inasema ambao wanamfuata mtume,
Ambao wanamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabii aliye ummi,
nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika.
Kweli hakuna nabii alikuwa anakuja, hata sisi watu wa kawaida mwenye anazaliwa akikuja anajua kusoma, hamna, lazima asomeshe. Naam, naam.
Inasema na juu ya hivi,
Lakini walimu wa manabii wote wa Mwenyezi Mungu, walimu wao ni Malaika Jibril. Malaika Jibril ndio amechagua afundishe manabii, si mwanadamu.
Hebu shika wewe.
Ukiona nabii amejitokeza amefundishwa na mwanadamu wa kawaida, huyo si nabii, atakuwa nabii fake. Endelea mwalimu.
Inasema na juu ya hivi
Naam. Na juu ya hivi
atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu ambayo wamemwona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye ameamrisha mema na anakataza yaliyo mabaya.
naam, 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 Naam. Mpatie kipaza sauti aulize swali.
Ana
Nipatie mwalimu.
Already wamesema ameandikwa katika Torati.
Uliza swali sasa. Qur'ani imesoma, uliza swali nipatie mwalimu akujibu.
Sasa kwa swali langu ni toa haya maandiko katika Injili, katika Torati, utoe kitabu yote.
Naam. Mwalimu Idrisi, umesikiza anasema hiyo maandiko yenye imesoma 707 utoe maandiko yake katika Injili na Zaburi na Torati.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin. Mpe maiki.
Anayo.
Umesema unaitwa nani?
Samuel.
Samuel. Umeongea sana bwana.
Aziani hata niunde ameongea sana. Jeshi alikuwa sikia.
Haya, mimi nisiende huko ulikoongea sana.
Ndio alikuwa na control the conversation.
Tuende vizuri.
The conversation
Aya 757, anza aya.
757 inasema ambao wanamfuata mtume.
Ndiyo. Hebu kwanza kabla ya 757 20:113.
20:113.
Qur'ani.
Qur'ani.
Hiyo ndio tatizo hiyo.
20 mia ngapi?
20:113.
20:113.
Kwanza tuangalie jipu lenyewe ndio tulipasue.
Kabisa. Hii inasema na namna hivi tumekuteremshia Qur'ani kwa Kiarabu na tumeeleza humo mara kwa mara maonyo ya kila namna ili wapate kuogopa, na iwe kila wakati inawapo makumbusho mapya.
Ehe, na namna hivi ehe, asante, ehe, ndio ehe, kufanyeje? Endelea. Ehe, ehe,
Leta swali.
Si kuzunguka huku na kule.
Leta swali.
Swali.
Ndio.
Unataka nikuulize swali? Kwani nimeuliza nini?
Umeuliza swali. Umeuliza swali Kevin. Tiga kundora igo.
Mura. Ngogore tiri swali.
Wori rende ngigo.
Ndete Qur'ani 2:102.
Mpe asome.
Inasema wakayafuata, wakafuata yale waliofuata mashetani, wakadai kuwa yalikuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani, na Suleimani hakukufuru, bali mashetani ndio waliokufuru, wakifundisha watu uchawi.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Safi. Ndio. Sawa. Ndio.
Walikuwa wakijua wenyewe tangu zamani, na uchawi uliteremshwa kwa malaika wawili, Haruta na Maruta.
Aha.
Anaye.
Kwa hivyo uchawi ambao uliteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Hapo imesema hivyo.
Kwani si imesema ni imeandikwa?
Rudia tena iseme lugha ya Kiarabu.
Ngoja nikuulize swali.
Ah, subiri. Huwa kwa muadhara rafiki yangu Kevin, ujanja hatupendi.
Haya ujanja
Na hatupendi kuongeza maandiko.
na mimi
Hiyo kauli yako iko hapo ama hakuna?
kauli ipo
Msongezee.
kidogo tu.
Msongezee, soma hiyo kauli yako. Soma. Soma kwamba uchawi uliteremshwa na Kiarabu.
Wakafuata yale walioteremsha.
Hebu subiri, Suleimani alikuwa Mwarabu?
Suleimani, labda uniambie.
Ndio nawe nakuuliza, alikuwa Mwarabu?
Sijui.
Hapo inaongelewa habari za nani?
Suleimani.
Ndio Hiyo habari ya Suleimani.
Sasa na
Hebu piga ufafanuzi kwanza, mpe maiki.
unajua nielewe kidogo.
Unajua usilete kuongeza, usiongeze ndio tuelewane.
Okay. Na mimi sipendi upishi.
Na usiongeze maandiko.
Na mimi sipendi.
Usiongeze.
So that is why I want to tell you this.
Aha.
Let us speak each one another.
Lakini usiongeze.
Ukiongea, I shut my mouth.
Haya, usiongeze maandiko.
Na mimi nikiongea nipe nafasi.
Usiongeze tu.
Mwalimu aliyetoka amesema kwamba Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu.
Qur'ani.
Ndiyo, uchawi huo huo ambao umeandikwa ndani ya Qur'ani umeandikwa kwa lugha gani?
Uchawi gani?
Huo wenye ambao umesoma.
Mpe arudie.
Nijibu kwanza.
Mpe maiki arudie.
Ngoja.
Mpe maiki. Unajua kijana hapa si SDA. Hata huyo alikuwa SDA, huyo msomaji.
Sawa.
Huyo nimekabidhiana na yeye miaka 4. Wacha wewe rafiki yangu ujanja. Yeye huyo ni yani SDA, hiyo ni kawaida yenu. Mnasoma Qur'ani kwa kanisa, ndio mkiulizwa wapi Sabato ni Jumamosi, mnatoka Qur'ani kwa sababu kwa Biblia hakuna.
Kabisa.
Kwa hivyo mimi usinione ati kama unanipeleka hivi unirudishe huku. Kwanza hiyo ni simulizi Muhammad anasimuliwa wakati wa Suleimani.
Kabisa.
Muhammad hakuwa wakati wa Suleimani. Muhammad anafunuliwa na Jibril, anaambiwa nini? Fanya tuende vitu.
Inasema wakafuata
Unasikia Muhammad ndiye anaambiwa wakafuata
yale yaliyofuatwa na mashetani,
yale yaliyofuatwa na mashetani.
wakadai ya kuwa katika ufalme wa Nabii Suleimani,
Safi. Hao ni wafuasi wa Nabii Suleimani kwa sababu Suleimani alikuwa anaongea mpaka na majini. Usilete ujanja, twende.
na Suleimani hakukufuru,
Ndio. Wa Suleimani kwanza hakukufuru.
bali mashetani ndio waliokufuru, wakifundisha watu
Safi. Mashetani ndio walikuwa wanafundisha watu.
uchawi waliokuwa wakijua wenyewe,
Safi. Na huyo mwenye alikuwa anafundisha watu uchawi, huyo shetani na kuonesha ni nani. Usije ukaongopea wewe mtoto, fanya haraka.
waliokuwa wakijua wenyewe tangu zamani.
Ndio.
Na uchawi uliteremshwa na malaika wawili,
Na uchawi uliteremshwa na malaika wawili na nani?
Haruta na Maruta.
Kuna waliteremsha na Kiarabu.
Hamna
Wewe rafiki yangu wewe Kevin, usiongeze maandiko tafadhali tu, leta swali, mpe maiki.
ujanja anayo.
Nimefurahia venye umenijibu na nimeridhika, lakini na mimi nataka unijibu. Mwalimu aliyetoka alisema Qur'ani imeteremka kwa Kiarabu.
Ndio.
Ukweli urongo?
Ni kweli.
Ni kweli. Maneno haya yenye yameandikwa Kiarabu au Kiarabu?
Hiyo ni tafsiri imeandikwa na Kiarabu ikarudi ikatafsiriwa. Kwa sababu nini? Muhammad alipofunuliwa, Muhammad alikuwa Mwarabu, si ni kweli? Angekuwa Mkisii afunuliwe Kiarabu ingekuwa ni mtihani.
Haya.
Kwa hivyo subiri. Kwa hivyo alifunuliwa Kiarabu kwa sababu ilikuwa lugha yake. Na ndiyo maana ielewe. Sasa hiyo ni simulizi, Muhammad anasimuliwa wakati wa Suleimani kuna majini na mashetani walikuwa wanafunza watu uchawi.
Hii ndio shida ya mwanafunzi kuingia darasani na kurupuka kwa maswali yenye mwalimu ameuliza.
Hebu mpe maiki.
Kidogo tu na mimi niongee.
Peana maiki.
Nimepeana.
Peana maiki. Tito 3:9.
Tito 3:9
Kevin, hiyo mchezo sisi hatupendi rafiki yangu. Ukishindwa unahoja, unanyamaza.
kabisa.
Wewe umeshindwa sasa kutetea. Nimekuambia ni ukweli imeteremka na Kiarabu, lakini hizo habari ni Muhammad anasimuliwa kwa sababu hakuwa wakati wa Suleimani. Wewe vipi? Muhammad anajuaje habari za mama ya Yesu na hakukuwa? Ni kusimuliwa, anasimuliwa. Na Qur'ani ndio inakwambia ni kisomo. Na Kevin, usilete ujanja. Wewe huna swali. Wasabato wote maswali yao ni ya majini. Hiyo tu. Na nyinyi Saturday hamtoi majini kanisani. Wacha ujanja. Tito 3:9.
Inasema
Alafu huyu ndugu yangu nilikuwa nimemuona mahali huyu. Ni Muislamu, ushakuwa Muislamu kweli wewe kabisa. Naomba mzee unisalimie mwenye uko na nyeusi wewe mzee. Njoo, nimekuchagua katika watu wengi sana babangu. Njoo unisalimie mzee. Wewe umejishika hivi. Njoo rafiki yangu. Njoo 3:9 Tito.
3:9 Tito.
Umpe huyo Paulo. Aha.
Inasema
Paulo ako na maswali mzuri na akisema ajui anajua jui na pia kutojua ni jibu, lakini si kubishana rafiki yangu, hatujakuja kubishana.
lakini
Tena tumekutana na wasabato wengi sana.
kufunzana.
Fanya haraka.
Lakini maswali ya upuzi
Aha. Rafiki yangu wewe Kevin, maswali ya upuzi jiepushe nayo, maswali ya upuzi ya kubishana.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi
Na nasaba na magomvi, mimi sijakuja kubishana rafiki yangu, nimetoka mbali sana kuja kufikisha dawa. Aha.
na mashindano ya sheria,
Na kushindana kwako wewe unataka kulazimisha kitu hakuna.
kwa kuwa haina faida,
Haina faida mimi tubishane na wewe rafiki yangu.
tena hayana maana.
Safi. Haina maana kubishana. Maliza. Mtu wa namna hiyo.
Mtu aliyemzushi baada ya kumwonya mara ya kwanza na mara ya pili, mkatae.
Aha. Kama huyu Paulo. Safi. Safi. Mpe maiki Paulo.
Anaye.
Amani ya Mungu iwe pamoja nawe Paulo.
Na iwe pamoja nawe pia.
Vizuri sana. Mwalimu wangu, nimesikia umemwambia Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Vizuri. Mimi nataka tu tuende taratibu. Kati ya Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu ni nani?
Katikati ya
Mungu na Mariamu aliyezaa Yesu ni nani?
Ni Mariamu.
Vizuri. Mariamu ni mtu ama ni mtu?
Ni mtu, sio Mungu.
Sio nani? Mtu akizaa anazaa nini?
Anazaa mtu.
Kwa kuwa Mariamu ni mtu, alipozaa Yesu akazaa nini?
Lakini katika ule andiko imenena ya kwamba bikira naye atachukua mimba kutoka wapi?
Wapi?
Nakuuliza hilo swali.
Inasema tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto, nao watamuita.
Haya, asante. Ehe. Ehe.
Watamuita akina nani?
Sisi na wewe
Oh, nyinyi. Ah, sio mimi, sio nyinyi.
tu watamuita nani hao? Maana kukuwa na watu wengi jinsi hasa sisi na mimi pamoja na wewe.
Twende taratibu. Nani hao watamuita? Sawa. Nani alituambia tumuite?
Ni Mungu.
Wapi Mungu amesema?
Yesu mahali pale pameandikwa, naye bikira atachukua mimba, naye ni katika kitabu cha nabii Isaya 7 pale niliyosoma.
Wapi? Sijakataa mimi. Ndio nauliza wapi Yesu anasema ni mwana wa Mungu?
Yesu anasema ni mwana wa Mungu, ni katika kitabu cha Yohana, lakini ndani yake silijui.
Ndio. 3:16.
Awacha 3:16. Hiyo ndio nataka kutusome hapo.
Anakuuliza kama ni hiyo. Paulo, ndio nauliza kati ya mimi na wewe na Yesu na Mariamu, nani anajua baba ya Yesu?
Yes. Katikati ya mimi na wewe
Na Yesu na Mariamu.
ni Roho Mtakatifu.
Tuulize Roho Mtakatifu, sawa?
Ndio, asante.
Tumuulize Yesu ni na?
Nani ama tuulize Mungu ambaye alisema haya kupitia kwa Roho Mtakatifu.
Uliza Mungu.
Amina.
Muulize.
Wazee.
Muulize basi, mpe maiki Paulo.
Nimuulize kitu.
Uliza Mungu wapi Yesu ni mtoto wake?
Acha nikuandikia katika andiko.
Hauna. Aha, mpe maiki Paulo. Chukua maiki kwanza Paulo. Kati ya mimi na wewe na Yesu, nani anajua ni mtoto ya nani?
Kati ya mimi namjua.
Nauliza wewe na Yesu, nani anajua baba ya Yesu?
Mimi namjua ni Mungu.
Nisikilize tu, nauliza wewe na Yesu, nani anajua baba yake?
Ati mimi na Yesu.
Na Biblia, nani anajua baba ya Yesu?
Tumeambiwa hapa katika subiri, subiri, najua tunaongea, usiniharakishe, na ndiposa nataka kukuelezea. Nimekuambia kwamba katika kitabu cha Yohana 5:39 inasema tuchunguze andiko. Kweli?
Kweli?
Katika Kurani pia imesemekana mfanye nini?
Tufanye nini?
Mchunguze pia maandiko yale yaliyoletwa na unabii ambaye Mtume sallallahu Muhammad alikuwa analeta.
Si hatuchunguzi kitu yote.
Kwa maana kuenda pale ni kulisadiki. Utalisadiki kitu ambacho ulijui.
Umemaliza?
Na kuuliza swali.
Mimi sitaki unizungushe na kuuliza kati ya wewe na Yesu, nani anajua baba ya Yesu?
Ni Mungu.
Kwa hivyo Mungu ndiye anajua Yesu ni mtoto
Amina.
wa nani? Si ni kweli?
Na sisi pia tunamjua.
1:45 Yohana. Sikiliza hiyo, usilete ujanja Paulo. Lakini nakupenda Paulo, wewe ni mtu mzuri wewe. Fanya haraka.
Moja ni 45, kitabu ni cha Yohana.
Alafu Paulo nampenda kwa sababu daktari ndiye alianzisha Ukristo, Paulo huyo. Fanya haraka.
Inasema basi Yesu akamwona Nathanieli anakuja kwake.
Ndio. 1:45.
1:45.
Filipo.
Filipo akamwona Nathanieli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti.
Ndio. Safi. Tume aliye wapi? Nani? Safi. Nani huyo? Ndio. Mpe. Kumbe Biblia inasema Yesu ni mtoto wa nani?
Wa Yusufu.
Sio wa nani?
Sio katika hali hiyo.
Ndio nauliza kwa taratibu tu.
Ndio alikuwa baba mlezi
Hiyo andiko inasema Yesu ni mtoto wa nani? Ndio nauliza, inasema ni mtoto wa nani?
wa Yusufu.
Ndio, wewe wapi Mungu anasema ni mtoto wake?
Nimekuambia pale, niliuliza mwalimu aliyekuwa hapa katika Kurani kuna mahali ambapo Nabii Isa ama Yesu alitajwa naye akasoma, ikasemekana kuwa atamchukua mwana bikira, maana hakuweza kuuzwa na mtu, atachukua
Ndio. Subiri, maiki ni yako. Qur'ani inasema Yesu aliumbwa kwa tamko tu na kumwambia Mariamu kuwa na mimba akakuwa nayo. Kun fayakun.
naye kutamka
Tuende kusubiri kwanza, sikiliza. Na wewe pia ni tamko la Mungu. Wewe baba yako na mama yako wangeona miaka 10 Mungu hataki uzaliwe, hungezaliwa.
hapo naye hapana, hapana.
Hapana. 1:17 Yakobo. Mpe huyo maiki tukatae. Si mimi najua wewe baba, kwani wangapi wa saizi wameona na hawana Unasema nini? Hapana Paulo. Watu wameona miaka 20 rafiki yangu hawana mtoto. Unasema mzee achezi? Anacheza, Mungu hajataka. 1:17 Yakobo.
1:17 inasema, kila kutoa kuliko kwema na kila kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga, kwake hakuna kubadilika badilika,
Angalia hiyo Paulo. Safi. Ushuka. Safi. Kwake. Kwanza rafiki yangu, madai ya kudai Yesu ni Mungu hakuna, kwa sababu Mungu hageuki. Mungu ako vile vile alivyokuwa. Yesu alitahiriwa rafiki yangu kama mimi, hawezi kuwa Mungu kwa sababu Mungu ana jinsia. Twende vitu.
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Aha. Safi.
Kwa kupenda kwake mwenyewe
Sikiliza Paulo, kwa kupenda kwake yeye Mwenyezi Mungu kwa
alituzaa sisi kwa neno la kweli.
mpe.
Anayo.
Wewe Biblia inasema ulizaliwa kwa neno la nani?
La kweli.
La nani?
La kweli kutoka kwa Mungu.
La nani? Na Yesu ni neno la Mungu na Adamu na wewe na sisi.
Asante. Ndiposa hakuna ujanja.
Si ujanja wako.
Unajua,
Nasema si ujanja wa mtu ati alizaa, ni Mungu alitaka.
sikiza, sikiza.
Ndio.
Wacha kutumia lugha ya ujanja, maana tulipokuja hapa ushauri tuko naye ni kuelimishana.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Ni kweli.
Aha.
Ndiposa nilipoanza nikawasomea kitabu cha Isaia 9 mstari wa 6 hadi 7.
Ndio.
Nikaelezea. Yule mwalimu aliyekuwa hapa tulielezana tukaelewana, japokuwa mambo mengine hayakufafanuliwa kwa undani.
Aha. Ndio. Sawa.
Kweli?
Ni kweli.
Na mimi nami ninakuambia hayo hayo tu. Wacha kulete mambo ya ujanja. Usinilazimishe kwa kitu ambacho sijayasadiki.
Okay, sawa, maiki ni yako. Lakini tunaambiwa wewe Paulo na Yesu ni neno la nani?
La Mungu.
Kwa hivyo wewe kutoka leo unajua wewe sio babako na mamako walifanya nini?
Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo. Nataka turudi pale sasa mali Mwanzo.
Taratibu tu tunarudi. Mimi nauliza taratibu alafu twende. Yaani hapo kwa meza mzee wangu ukiniuliza mimi na lazima nikujibu. Na wewe ukinikuuliza unijibu. Ndio nauliza, kumbe Paulo na Yesu ni neno la nani?
La Mungu.
Vizuri.
Na ndiposa wacha kwenda haraka, tuende katika kitabu cha Mwanzo.
Subiri kidogo. Ngapi ngapi?
Mwanzo 1:26 pale mwanadamu aliumbwa.
1:26. Mpe asome, sinajua. Mpe, najua. Kwani unadhania sijui? Fanya haraka.
Inasema Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawala samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wote wa nchi pia.
Ndio. Aha. Asante. Ndio. Aha. Mpe mic.
Anaye.
Endelea.
Oha.
Hii inasema wanyama wote wa nchi pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
Eh. Ndio. Ehe. Ndio.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wake Mungu aliumba mwanaume na mwanamke aliwaumba.
Mtu. Ndio. Mpe.
Anaye.
Ehe.
Mungu alifanya nini?
Aliumba.
Mbona hakuumba? Mungu alifanya nini?
Aliumba
Aliumba mwanamume na mwanamke ili wafanye nini?
na mwanamke watawale vitu.
Na walipotawala na kuna mbegu aliyoiweka ndani ya mwanadamu huyu ili apate kuzaa.
Subiri. Aha, 22:5 Qurani. Mpe mic.
Qurani sijailisoma, sijalisoma
Sawa. 44:24 Isaya. Alafu na mpe maiki Paulo. Umeniambia Mungu aliumba mtu kwa mfano?
wake
Mpe maiki, chukua maiki. Kwa hivyo unafanana na nani?
na Mungu
Aha, Mungu ni mwanaume ni mwanamke?
silijui.
Na wewe unafanana na nani?
Tumeumbwa kwa mfano, aliumba mtu kwa mfano wake, nafanana na Mungu.
Kwa hivyo unafanana na nani? Ndio nakuuliza, Mungu ni mwanaume ni mwanamke?
Hapo nawe nitusomee katika Qurani mali imeandikwa ni mwanaume na mwanamke.
23 wapi kwa Qurani?
Kwa Qurani
Hebu mpe maiki. Kwa Qurani Mungu si mwanaume na si mwanamke.
na mimi nimesema nini? Sijakuja, nimekuambia sijui umbo lake, silijui.
Nimekuuliza. Haujui? Mungu haonekani.
Kweli
Mungu hana yaani hana umbile kama sisi. Sawa?
kweli,
Wewe unaenda choo, Mungu hawezi enda choo.
lakini imeandikwa alituumba kwa
Ndio nakwambia aje, hiyo maneno si ya kweli. Kwa sababu gani? 23:19 Hesabu. Si kweli kwa sababu hiyo. Huwezi fanana na Mungu. Wewe fanana na Mungu, Mungu halali, wewe unalala. Wewe Mungu ndio anakutoa roho, yeye nani atamtoa roho? Wewe unacheza na bibi yako, Mungu hachezi. Fanya vitu mwanangu.
Ninasema Mungu, Mungu si mtu.
Twende kazi. Mungu, Mungu. Wewe Paulo, wewe ni mtu. Biblia inasema, rudia tena.
Mungu si mtu.
Ndio. Ati?
Mungu si mtu aseme uongo, wala si mwanadamu ajute.
Ndio. Safi. Safi. Si afanye nini? Mpe.
Anaye.
Kumbe Mungu si ndio.
Subiri ndugu yangu,
Kidogo kwanza Paulo. Naomba nimsalimie huyu ndugu yangu, mpe kiti huyu mwenye ako na baiskeli. Mzee kidogo njoo ukae huku.
Njoo mzee ukae huku. Mzee, njoo ukae huku. Hiyo viti ni ya wageni. Njoo rafiki yangu, mshikilie hiyo baiskeli yake akae hapo. Tulia hapo ndugu yangu. Kujeni mzee mkae huku. Meza yako iko huku, kiti yako huko huko. Hiyo ni ya Wakristo tumewawekea hapo. Waanze kutuuliza maswali sisi.
Usibebe kiti.
Kaa pande hii. Kaa pande hii. Si Kevin nilimfukuza. Kevin alikuwa na ubishi.
Mzee, kuja
Akae chini ataitisha swali baadaye. Paulo,
kuja ukae huku.
Ndugu yangu,
sasa kidogo Paulo, kidogo.
Wacha kiti.
ngoja
Kidogo kidogo niitishe swali kidogo tu, nakupa nafasi. Hebu nione Waislamu hapa. Chukua maiki Omari. Waislamu wangapi hapa? Aha.
Ngapi? 16.
Aha.
Inasema
Ndio.
lakini
Subiri kidogo mwanangu. Sisi Waislamu Wakristo ambaye hawajui, sisi mtu akikufa tunamzika hiyo siku. Tunamuosha, tunamfunga sanda. Na hiyo ndio mafundisho ya Biblia.
kabisa.
Mambo ya sanduku, torch, vest, gari, simu, hiyo ni vitu ya mzungu, sio vitu iko kwa maandiko. Na sisi tumekaa kanisani na Paulo amekubali, ama ni uongo Paulo? Mpe kidogo Paulo.
umesema vitu ni ya wazungu, magari, masanduku.
Nasema yani si magari, nimesema kuzika mtu na sanduku na tochi na vest na tai na simu, hiyo imekuja na wazungu.
Imekuja na wazungu, unachukua vitu zao pia watumia.
Gani hiyo?
Simu unaye, hizi vyombo unaye, maana si kutoka kwingine, ni matumizi ya kitu ndicho kinayomkufuru mtu.
Sa maiki ni yako. Kwa hivyo sanduku inakubalishwa kwa Wakristo.
Ukiwekwa mwili ni ule mwili tu, hauna shida ingine, ni mwili ushakufa.
Kwa hivyo Biblia inaposema mtu azikwe na sanda inadanganya.
Sijasema inadanganya, ni kulingana na wewe.
Haya, vizuri. Asante. Kwa hivyo Biblia inafunza mtu akikufa azikwe na nini?
Unazikwa na sanda, hata jeneza pia ipo.
Sio nini? Wa jeneza ni ile ya kubebea hiyo mwili. Ndiyo, jeneza rafiki yangu ndio iko msikitini hapo nje, haipimwi maji wala oil. Hiyo ndio jeneza.
Ndipo nakwambia
Ndio inawekwa mtu ndani, anabebwa na Waislamu anapelekwa.
safi. Tuende tusomeshane kulingana na haya maandiko katika vitabu hivi viwili.
Aha. Asante. Ndio, ni nani nilikuwa nakwambia kuhusu Uislamu?
Kisha hapo sasa ndio nasema tuongee kuhusu, na sio ubishi, bali ni kuongee kuhusu neno lake Mwenyezi Mungu.
Aha. Sawa. Kweli. Haya, sasa maiki ni yako. Kwa imani yetu sisi Waislamu tunaamini Mungu ni mmoja, hakuzaa na hakuzaliwa, na hakuna anayefanana na yeye, na ni vyake vyote vilioko mbinguni na ardhini. Yeye ndiye anaua na yeye ndiye anafisha.
Kweli katika kitabu cha Leviticus 20:20, nisomee hapo.
Si ni kweli? Mpe kusomee. Leviticus, Walawi 20:20.
Inasema tena mtu mume akilala ndio hii Walawi 20:20
Leviticus ni Walawi. Imemtoka.
anasema 10:10
Sawa, msomee tu. Ni mwanadamu kama sisi, lazima asahau.
amekosea, lakini
Twende, hata Yesu alisahau akalaani mti. Twende vitu.
kabisa.
Yesu alisahau akalaani mti. Nikuoneshe? Nakuonesha. Tena alienda na punda yenyewe na hajawahi rudisha mpaka leo. Twende vitu.
Inasema kisha mpate kupambanua kati ya yote, kati yaliyo matakatifu na haya yaliyo ya siku zote, na kati ya yaliyo najisi haya yaliyo safi.
Ndiyo. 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 Anataka maiki Paulo.
Anaye
Paulo, ndio nikakwambia mimi naamini hivyo. Mimi nilikuwa nakwambia imani ya Waislamu. Na ukisikia mtu anasema mimi ni Muislamu, kwa Kiswahili anasema yeye ni mnyenyekevu ama amejisalimisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Hiyo ndiyo maana ya Islam, ni jina ya Kiarabu. Kiswahili ni kujisalimisha au kunyenyekea mbele ya Mwenyezi Mungu.
Asanti.
Ndiyo.
Ulize swali tunapoenda kwa utaratibu, maana katika Qur'ani nilisomea Nabii Isa.
Uliza. Ndiyo.
Waamini nabii na maongeo yake Nabii Isa?
Mimi ndio naamini hivi 2:136, mpe huyo. Mimi naamini manabii wote kutoka Adam mpaka Mtume Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Lakini Adam alikuwa nabii lakini hakuwa mtume. Na mtume wa kwanza alikuwa Nuhu. Miaka 20 na 120 after Nuhu, after Adam. Twende vitu.
inasema semeni nyinyi Waislamu,
Tunaambiwa tuambie nyinyi wa Kristo, sisi Waislamu tuambie nini?
Wayahudi na Manasara, waambieni tunamwamini Mwenyezi Mungu
Wewe Mkristo tukwambie nini? Safi. Kwanza lazima uamini Mwenyezi Mungu ukiwa Muislamu, ndio?
na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa
Na tunaamini Qur'ani yetu.
Tunaamini Ibrahimu na nyaraka yake, na tunaamini Ismaili.
Na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na yaliyopewa Musa
Safi. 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 Yaani tunaamini Musa na Torati na Yesu na Injili.
na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Safi. Ndiyo. Safi.
Hatutofautishi baina ya yote katika hao wote tunawaamini, Na sisi tumenyenyekea kwake.
Safi. Wote Ndiyo. Tuna Safi. Ndiyo. Mpe.
Anayo.
Sisi tunaamini manabii wote, hatutofautishi yoyote.
Amina.
Na manabii waliokuja hapa ni 121,000.
Amina.
Na wote tunawaamini.
Amina.
Ndiyo.
Sasa haya niliyasema kwa kulingana wewe umeamini katika ule ulioandikwa katika Qur'ani.
Ndiyo.
Uislamu. Amina. Na mimi kama Mkristo nimeamini yaliyoandikwa katika Biblia kama Mkristo.
Ndiyo.
Ndiposa tuanze hapa katika kitabu hicho hicho cha Petero wa kwanza uliokisoma 4:1, nataka tusome kwa utaratibu hadi 5.
Ngapi?
Ndiposa itasomwa naye, yuko naye.
Utasoma ama isomwe? Ijaribuni kila roho. Twende vitu.
Petro wa kwanza 4:1 inasema, basi kwa kuwa Kristo aliteswa kwa mwili wake, na nyinyi nanyi jivikeni silaha ya nia ile ile, kwa maana aliteswa kwa mwili, ameachana na dhambi.
4:1. Ndiyo. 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 Aha. Ndiyo. Ndiyo.
Tangu sasa msiendelee kuishi katika tamaa za wanadamu, bali katika mapenzi ya Mungu, wakati uliobaki wa kukaa hapa duniani.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Maana wakati wa maisha yetu uliopata watosha kwa kutenda mapenzi ya mataifa.
Ngapi?
Inasema kuendelea kuenenda katika ufisadi na tamaa na ulevi na karamu za ule ulafi na karama za ulafi na vileo na ibada ya sanamu iliyo halali isiyo halali.
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Ndiyo. Ametaka maiki.
Anayo.
Huyo alikuwa hapo maandiko yalikuwa akiongea juu ya nani?
Huyo ni Petro anaongea kuhusu watu tu.
Kuhusu nani? Jibu la kwanza pale katika hiyo sura kitabu Petro wa kwanza.
Kristo. Kristo. Kristo.
Kristo. Amina. Sasa nasi kama wa Kristo tunamsadiki Yesu Kristo kabisa, 100%.
Unasadiki nani? Unamwamini? Unampenda? Akisema kitu leo utakataa?
Siwezi kataa.
4:10 Mathayo, tuone ukikataa.
Mathayo 4:10
Ndio. 19:10 Ufunuo nzuri.
19:10 Ufunuo wa Yohana wa Zebedayo inasema, nasoma kama ilivyoandikwa, inasema, nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie.
Aha. Fanya haraka kijana, fanya haraka. Ndio. Ili
Akaniambia, angalia, usifanye hivi, mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu.
usifanye mimi na Ndio. Paulo, sikiliza hiyo, walio na ushuhuda wa Yesu.
Walio na wa Yesu.
Ushuhuda wa Yesu. Wewe una ushuhuda wa Yesu?
Amina.
Mpe, maliza.
Walio na ushuhuda wa Yesu, msujudie Mungu.
Ndio. Ati?
Msujudie Mungu.
Ati?
Msujudie Mungu.
Mpe Paulo.
Anayo.
Paulo,
Kusujudia Mungu Wa Yesu Kristo.
ukiwa na ushuhuda wa nani? Wewe unasujudu.
Amina.
Unasujudu vipi?
Hivyo tu, kwa sababu mimi namwamini Yesu.
Hapo kuna kuambia kama una ushuhuda wa Yesu umsujudie nani?
Nina ushuhuda wake, maana ninasoma katika kitabu hichi kilichoandikwa.
Ndiyo.
Ndiposa nikasema mwanangu ama ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu, nimekuambia hivi, tunaambiwa katika hiki kitabu tulitafute, tulitafakari ili neno kwa undani, tusibishane jinsi ulivyosoma katika kitabu cha Tito, tusibishane wale kuongea maongeo yasiyo na faida, bali tuongee yaliyotuelekeza sote kwa aliyetuumba mmoja ambaye ni Mungu.
Ndiyo, andiko inasema kama uko na ushahidi wa Yesu umsujudie nani?
Yesu.
Umsujudie nani? Mungu. Vizuri, nikakuuliza wewe unasujudu?
Haya,
Si hai, unasujudu vipi?
na sujudu kwa kuamini, kwa
Unajua maana ya kusujudu?
nielezee.
Vizuri rafiki yangu, Nyakati wa Pili 7:3. Mpe maiki ya kuonesha nini maana ya kusujudu. Yaani Paulo, wewe kama hakuna watu napenda, alafu nakuonesha mbona hutaki kuwa Muislamu. Kwa sababu Paulo asipokuja wewe, sikiliza Paulo angekuja duniani hakungekuwa na Ukristo. Paulo angetoka Italy aende Jerusalem hakungekuwa na Ukristo, kwa sababu Paulo ndiye alianzisha Ukristo miaka 14 after Yesu kupaa. Mpinga Kristo Paulo. Twende vitu.
Wakatazama wana Israeli wote uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa kwa juu ya nyumba, wakasujudu,
Safi. Ndio. Sikiliza wewe, angalia hapo Paulo, niangalie hapa, niangalie mimi. Wakasujudu, Safi.
wakasujudu kifurifuri, hata nchi sakafuni.
Safi. Safi. Mpe chombo.
Anayo.
Kumbe kusujudu ni kupeleka kichwa wapi?
Chini.
Wewe unafanya hivyo?
Ndio.
Aha, 48:29 Qurani. Paulo anasujudu, fanya haraka.
48.
Paulo hapo ndio unaenda mimi msikitini. Kama hiyo utaikubali unaenda. Si amesema anasujudu? Si lazima. Tukikuwa Waislamu wote moto utakosa watu na Mungu atakuwa muongo.
sana,
Ili Mungu aendelee kuwa mkweli, lazima wengine waende paradise na wengine waende jahannam. Twende vitu.
Kabisa. Inasema Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Ndio. Safi. Mbele. Safi. Ndio.
Utawaona,
Angalia hapo Paulo, utawaona Waislamu, Ndio.
utawaona wakiinama kwa kurukuu,
Tunarukuu namna hii. Wewe Paulo, angalia hapa. Ehe.
kwa kurukuu na kusujudu,
Safi. Angalia, tunasujudu mara tano kila siku msikitini. Aha.
na kusujudu pamoja, wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Safi. Na Safi.
Alama zao,
Wewe Paulo, mtu yote anasujudu, mtu yote anasujudu, ako na alama.
alama zao, alama zao zao zi katika nyuso zao.
Ndio. Angalia wewe mmekaa naye hapo, kama ako na alama kwa uso yake, mwangalie, confirm, confirm. Kwa hivyo ukisujudu lazima ukuwe nayo. Mpe Paulo yako iko wapi alama?
Anayo.
Kwa sababu unasujudu.
Alama niliyo naye sio lazima ni
Eh, akusujudu. Ah, mpe arudie, mpe arudie.
Ngoja, subiri, subiri. Kile ninachokueleza
Paulo, wewe ni mjanja kweli.
sio ujanja, wacha kutumia lugha.
Haya, sawa.
Nikuulize swali.
Sawa.
Tunaelimishana.
Ndio.
Maana masaa najua yanafikia.
Ndio.
Sasa mimi kulingana nami, kulingana na Qur'ani na Ukristo ambaye hupo dunia hakungetumwa shetani kama kungekuwa watu wengine wa kwenda jehanamu kweli?
Aha. Ati shetani angefanya
Angekuwepo kama kuna watu wa kwenda jehanamu kweli?
Shetani.
Si alikuwa na watumwa wake?
Shetani ya watu wake ako nao hata watu.
Amina.
Hata binadamu.
Amina. Hapo sasa. Sasa ndipo nakuambia hivi. Kwa sasa tulio Wakristo tuache tuwe Wakristo, walio Waislamu waache umuwe Waislamu, lakini kinachotuunganisha ni yeye aliyetuumba sisi sote.
Mungu wetu na Mungu wenu ni mmoja.
Amina.
Lakini mfano sasa, Mungu aliyeniumba mimi ndiye aliyekuumba wewe.
Amina.
Lakini sasa kumwabudu wewe umwabudu aliyekuumba.
Hapo ndio nirudie katika kitabu cha Isaia. Twende ile Isaia, tunataka tu
9:6. Hebu ufanye haraka, mimi nikuoneshe. Mimi natoa tu andiko moja na kuonesha sio Yesu. Mimi wala siendi huku. Ukimaliza hapo 8:1 hiyo hiyo Isaya.
Inasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Aha. Ndio. Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Mpe.
Anayo.
Aha.
Mungu kaitwa mtoto mwana.
Ndio nauliza, Mungu ni mtoto?
Haya ni unabii, hapa ni unabii. Tukapewa mwana, tukapewa mwana katika unabii huu.
Hebu msongezee, soma mwenyewe, anza tu mwenyewe, isome. Anza mwenyewe taratibu tu.
Subiri, niweke machoni.
Wewe vaa tu, haina shida. Soma mwenyewe. Hebu anza taratibu.
Kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio. Kidogo nikuulize swali. Paulo akiniambia mimi nimeenda town na mimi nitaenda town, kuna present na future, si ni kweli?
Ndio.
Hiyo inaongelewa hapo ni present ama ni future ama ni past?
Hii imesema wakati huo.
Ala, kwa hivyo wakati wa Isaya mtoto amefanyeje?
Hiyo ni kulingana na maandiko ya unabii.
Ndio nasema akafanyeje?
Akazaliwa.
Kwa hivyo wakati wa Isaya huyo mtoto alikuwa amefanyeje?
Ni kwa kuona katika unabii.
Ndio, alikuwa amefanyeje?
Akazaliwa.
8:1 Isaya hiyo hiyo.
Subiri, usinisimamishe hapo.
Haya, maliza.
Tunaelekea.
Twende tu.
Tumepewa mtoto mwanamume.
Ndio.
Na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake.
Ndio.
Naye ataitwa.
Ndio.
Naye ataitwa.
Na nani?
Naye ataitwa.
Na nani?
Sikiza, naye ataitwa jina lake.
Na nani?
Hivyo ndipo Ataitwa.
Ataitwa na nani?
Wakati tumepewa.
Ndio.
Umeniuliza past ama present, si ndio?
Ndio.
Mimi.
Ataitwa ni present ama ni
Ata future tense.
Good. Haleluya.
Subiri, ataitwa na nani?
Ataitwa na Mungu anaelezea Isaia.
Rudia tena, rudia tena.
Anaelezea Isaia.
Rudia tu tukiendelea. Rudia, anza tena mwanzo.
Naye ataitwa
Anza vizuri tena.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa.
Ndio. Kidogo hapo. Kwa hivyo mtoto wakati huo present tense amefanywa nini?
Amezaliwa.
Kwa hivyo hapo mtoto amefanywa nini?
Amezaliwa.
Endelea.
Maono ni unabii.
Endelea, endelea.
Ni unabii. Nataka tusikizane.
Tumeenda kuswali ama bado?
Ni unabii. Umeitwa.
Eh?
Swali. Unabii.
Okay. Sasa ni unabii. Lakini hapo juu mtoto amefanywa nini?
Tumepewa mtoto mwanamume na uwezo kwa kifalme utakuwa begani mwake.
Paulo, twende tukaswali.
Mimi hapana.
Kwa nini?
Nitamkongojea Yesu Kristo.
Yesu alikuwa anapeleka kichwa chini kama Waislamu.
Haina shida, sijakataa.
Okay, subiri. Watu wakikuona ukipeleka kichwa chini kama Yesu, watasema umekuwa nani?
Ati umekuwa Muislamu?
Si ati umekuwa Muislamu, kumbe Yesu anataka uwe nani?
Anataka
Wewe Paulo wewe. Wewe Waislamu wote waende wakaswali. Alafu Paulo, chukua maiki Paulo. Ni yake kesho, Mungu akipenda utakuja. Mungu akipenda, si lazima.
Kweli?
Sema Mungu akipenda nitakuja.
Mungu akipenda nitakuja.
Alafu sisi tunaswali mara ngapi?
Mara tano.
Asubuhi 5, saa 7, saa 10 na saa hii na saa 2. Na hiyo yote iko kwa Biblia.
Sijakataa.
Hujakataa. Wewe unaswali mara ngapi?
Ni zaidi, hata sio mara tano.
Hakuna kuomba na kuswali.
Ndio nakwambia. Ni zaidi na siwezi kukwambia ni mara ngapi. Maana katika moyo wangu namtumainia Bwana.
Lakini upendi Yesu.
Simpendi kwa nini?
Alienda kanisa.
Alienda hekaluni.
Sio kanisa.
Haikuandikwa lakini katika
Wacha na lakini.
Nikusomee katika Ufunuo utapata na Yesu akasema na
Mpe maiki. Wabillahi tawfiki wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Paulo, lakini hapa kotini unafungwa.
Sadiqin. Haya nitajieni majina ya haya vitu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana.